Anza na introduction.
Okay, kwa majina najulikana kama Robert Atanja aka Hustler. Mimi ni mkaaji wa Nakuru Town West Constituency ambao Mheshimiwa Rama anaongoza. Sasa mimi kwanza leo nataka kuaddress media kuhusu by elections ambao zimefanyika jana upande ya Nyamira na Kenya mzima. Lakini sana sana ningetaka kuzungumzia hizi zimefanyika upande ya Nyamira kwa sababu hiyo ndio roots ambao mimi ninatokea. Kwanza kabisa ningependa kushukuru watu wa Nyamira na Gusii kwa ujumla kwa kuchagua wale watu ambao wako allied to our next president, incoming president Dr. Fred Okengo Matiang'i. Watu wameuliza sana sasa hii uchaguzi kuna Matiang'i, of course watu yake wamepita. Hii upande ingine inatuonyesha nini sisi kama watu ya opposition? Mimi nataka kusema of course tumekasirika sana kwa kiti kama Mbeere ambao tulikuwa tunatarajia iende na opposition, kiti kama ya Malava, but I can say nataka kuambia wafuasi wetu Kenya mzima kwamba msikufe moyo. Hiyo ni working call so that opposition iweze kukaa pamoja. Mtu anaitwa Gachagua ambao sisi tunamheshimu, ya kwamba ajue ya kwamba uongozi pia si kujipiga kifua sana. Uongozi nataka unyenyekee kwa watu na utafute. Unaona sasa Matiang'i ni mtu mpole sana, ana maneno na amekuwa akipiga siasa ya heshima. Hakujitangaza kwamba yeye ni kingpin ya Wakisii, lakini tu kwa ile actions, vile mmeona viti Osoro wametumia pesa, wameua watu, lakini Wakisii wakasema sisi kiongozi yetu ni Matiang'i na mahali Matiang'i anasema hapo ndipo tumeenda. So kwanza ningependa kushukuru jamii ya Wakisii kwa sababu ya kukuwa na umoja, kwa sababu mkiangalia historia ya jamii ya Wakisii baada ya Simeon Nyachae ambaye ndio Wakisii walipigia kura 100%, hatujaipata tena kiongozi. Sasa Mungu ametupatia mchapakazi ambao ni Matiang'i, ambao sasa hatuwezi muita ati ni Mkisii, ni mtu amependwa Kenya mzima. So mimi ningependa kushukuru sana watu ya Nyamira, na mimi ningependa kuwahimiza viongozi ambao wanataka kwenda kusimama 2027. Nataka kusema this time round, kama hamwezi kuwa nyuma ya Matiang'i, kusema ukweli utaenda nyumbani. So wale watu wamekuwa wakidharau Matiang'i, wanasema ho haizi chukua hata UMCA. Mnaona sasa Matiang'i hata ukikombea Matiang'i na ma principal wenzake, Matiang'i ndio sasa amesema Wakisii wakafuata laini moja. Na sijajua ni kwa nini. So nilikuwa nasema kwamba hii imeonyesha dunia mzima, Kenya mzima ya kwamba Matiang'i kando na kuheshimika Kenya mzima, jamii ya Wakisii na mheshimu. Sijui sasa kama ninaweza ongelea upande mwingine.
Labda tusalie kule Kisii, labda Simba Arati na Matiang'i, sababu tunaona anaegemea sana mambo na ODM na Matiang'i ako upande mwingine. Unamwambiaje kuhusu mambo na 2027? Sasa hivi ameambiwa arudi nyumbani akae na Matiang'i. Unaona kama pia anaweza zama 2027?
Mimi nataka kusema namna hii kwa Simba Arati. Simba Arati ni mtu tulikuwa tunapenda sana, lakini tumekuja kugundua ya kwamba Simba Arati anatumika na Ruto kutaka kuwagawanya Wakisii. Point number one, Simba Arati hata hakuna kitu amefanya hapa nini Kisii County. Ni mtu amelala anarudisha pesa kwa serikali kila siku. Tulikuwa tunataka tumsamee, lakini kwa vile ameamua kutumika na Ruto, haki ya Mungu Simba Arati tutakupeleka nyumbani. Ule mtu tunaenda kupatia pale ni Machogu. Kwa sababu gani? Wewe huwezi tumika Na Kasongo kukuja kutaka kutuaibisha Wakisii, kujionyesha kwamba sisi Wakisii hatuna kingpin. Kingpin ni Matiang'i. Na uliona hata Simba Arati alikimbia hapa na uniform ya ODM kila mahali kutaka kuaibisha Matiang'i, lakini Wakisii wamemuonyesha ya kwamba Simba Arati is a one term governor. Na si tafadhali. Simba Arati nakwambia haki ya Mungu, kupata kura hata 10,000 itakuwa kazi ngumu sana. Hata si bibi yake hawezi mpigia. Hatuwezi chagua mtu ambaye anataka kutudhalilisha sisi kama Wakisii. Unajifanya unakimbia Kenya mzima, rudi kwa ndugu yako Matiang'i. Na kama utarudi na utoke hiyo ODM uingie Jubilee, kwa sababu Matiang'i sasa ndio kiongozi ya Jubilee. Kisii kama uyuko kwa Jubilee saa hii, hata ukuwe mzuri namna gani, ni nyumbani. Hiyo ndio ningependa kusema.
Labda message yako kwa kina watu kama kina Osoro, kina Josephat Nyakundi, kwa kina watu kama kina Donya na Jerusha.
Ile mambo mimi nataka, message yangu nataka kuambia akina Osoro saa hii ni ile inaitwa pene pene tekere. Nyinyi ibeni pesa kwa serikali mjisaidie kwa hii mwaka mmoja imebaki, kwa sababu historia yenu ya kisiasa itaenda kusaulika. Wakati Nyachae alikuwa anauliza kitu watu walifanya ni mchezo wakaenda nyumbani, Osoro hutamsikia tena unless arudi kwa Matiang'i anyenyekea, apige magoti, amwambie baba nisamee, nilikuwa sikuwa najua nini nini, because Osoro ametumia karibu 100 million Kisii kutaka kuhumiliate Matiang'i, lakini sasa uliona ametoka na E. So Osoro, Donya na wengine, kama amutapembeleza Matiang'i awasamee na mkuje mufae t-shirt ya Jubilee, nyinyi ni nyumbani. Na ndio maana sasa hata Mheshimiwa Arama kutoka ng'ambo, Mheshimiwa Arama kutoka ng'ambo ambaye yeye ndio kiranja ya Jubilee, yeye mwenyewe jana amepiga simu akasema ya kwamba kama uyuko Jubilee, uyuko nyuma ya Matiang'i, unaenda nyumbani. Sisi kama jamii ya Wakisii tunafuata mtu anaitwa Dr. Okengo Matiang'i na Honorable Samuel Arama ambao ni kiranja ya Jubilee. So kama uyuko Jubilee usikuje kusema kwa nini umeanguka. Tumekuambia mapema ya kwamba sisi jamii ya Wakisii tunafuata viongozi saini wawili, Deputy Party Leader Matiang'i na our Mheshimiwa Samuel Otara Arama ambao ndio viongozi wa Jubilee, na sisi hao ndio tunasikiliza. Kama yuko kwa hiyo watu wawili, wewe ni nyumbani.
Uko na neno ya mwisho tuambie.
Neno ya mwisho mimi nataka kusema ni hii.
Sababu ya masaa. Ndio uongee pia na majenzi jana wako kutokea.
Majenzi, mimi nataka kuambia namna hii. Pia hii kura imepigwa imeonyesha ya kwamba Ruto ametumia almost a billion kutafuta hii viti kidogo. It is a good indication ya kwamba Ruto ajitayarisha anaenda nyumbani, na kuambia Ruto hata ukitembea bila nguo huwezi pita president. Majenzi, tushike kura. Tuache maneno ya mdomo. Mdomo si ndio inapiga kura. Shika kura, shika vipande 2027 tupeleke hii mtu ametusumbua nyumbani. Na finally nataka kuambia ya kwamba sisi ambao tuko macousins tuungane, tuache kiburi, tutafute kura, because kura itafutwe na mdomo. Lazima tuwahimize watu washike kura ili Kasongo tupeleke yeye nyumbani. Hata nimeona vile aliona aliiba, alijaribu kuiba lakini ameshinda tu na kura 500 peke yake. Amekonda sana, ameona kumbe hata hii pesa inisaidii. So mimi nataka kuambia Wakenya kwa ujumla, our presidential candidate 2027 ya Wakenya ni Dr. Fred Okengo Matiang'i. Na Nakuru Town West tunataka kuambia mheshimiwa asante sana kwa vile umetufanyia kazi, na wewe tutakupea kura bila hata wewe sasa tayari umechukua, hata hakuna haja ukampeni because kazi yako inajisema. Sina maneno. Na pia ningependa kuambia Mheshimiwa Arama akitoka UK akuje ashikanishe watu, kwa sababu sasa sisi tunataka Jubilee iwake Rift Valley mzima, iwake Kisii, iwake Central na kila mahali. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.